Mabaraza mbalimbali ya watoto ambayo yako katika ngazi za kata, ngazi za mitaa, ambayo kimsingi yanaongea mambo kadha wa kadha. Mabaraza haya yanawapa watoto nafasi ya kuweza kupaza sauti, kuweza kuongea changamoto ambazo wanakutana nazo katika masuala mazima ya maisha yao. Lakini serikali pia imekuja na dawati la kijinsia. Zamani huko kulikuwa hamna dawati la kijinsia, lakini sasa lipo dawati la kijinsia ambalo limefungua nafasi kwa kila mmoja, awe baba, awe mama, awe mtoto, anaweza kwenda pale akapata, akasikilizwa na mwisho wa siku akaweza kusikilizwa na tatizo likawa limetatuliwa. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imekuja na sera ya elimu bila malipo. Mimi naichukulia sera ya elimu bila malipo kama njia nzuri sana ya kuweza kuendelea kupambana na swala zima la ukatili, kwa sababu kulingana na tafiti iliyofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo imetoka mwaka huu, inasema kwamba yapo makundi mawili ambayo yamebainika baada ya tafiti zilizofanyika Tanzania nzima. Yapo makundi mawili ambayo yamebainika kwamba yanawafanyia watoto ukatili. Makundi haya ni watu wa karibu kwenye familia, kwa maana baba, mjomba, binamu, mdogo na wengine wote wanawafanyia watoto ukatili. Lakini lipo kundi la walimu. Sasa nikiongelea kwenye kundi la watu wa karibu, watoto hawa walikuwa hawana fursa ya kwenda shuleni. Watoto hawa walikuwa wanashinda nyumbani, na kama walikuwa wanashinda nyumbani, ule ushetani wa wale wanaume kuweza kuwafanyia ukatili wa kingono kwa mfano, maanake katili ziko za aina tofauti tofauti. Ule ushetani wa kumuingia na kuweza kufikiria kwamba sasa ni mlawiti huyu mtoto, sasa nifanye naye mapenzi huyu mtoto, unakuwa mkubwa kuliko mtoto anapotoka asubuhi anakwenda shuleni mpaka saa 8:30 anarudi pale nyumbani, wengine wanarudia shuleni kwa ajili ya masomo ya jioni, inakuwa mtoto anakuwa inamkeep busy. Kwa hiyo sera hii ya elimu bila malipo imefungua nafasi kubwa kwa watoto wa Kitanzania, au yametokea katika familia ya kitajiri au ya kimaskini, kuweza kupata elimu, na mwisho wa siku ni njia ambayo kimsingi inapambana vikali sana na swala la ukatili. Ziko kamati za ulinzi na usalama ambazo zimeundwa. Kuna mpango wa kutokomeza ukatili wa kitaifa ambao unaitwa MTAKUWA, ambao uko katika level za halmashauri mpaka level za kata ziko kule. Kuna wajumbe ambao wanapambana na swala hili, wako kwa ajili ya kumwangalia yule mtoto, wako kwa ajili ya kumwangalia mwanamke ambaye anafanyiwa ukatili, lakini wapo kwa ajili ya kumwangalia hata mwanaume ambaye anafanyiwa ukatili. Hizi ni baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa na serikali. Sasa mimi nadhani pamoja na haya, mimi nadhani jamii tunapaswa kuona kwamba tuna wajibu wa kuweza kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunapaza sauti. Hapo nyuma nimesema kwamba hii vita sio ya mtu mmoja, sio ya Madam Dontachi, sio ya Mengele, sio ya Nuru FM, sio ya redio yoyote, ni vita ya kila mmoja. Wazazi walezi, tumefika mahali tumesahau wajibu wetu. Wazazi tumefika mahali tunajigeuza, badala ya kuwa walezi, watoto ndo wanakuwa walezi wetu. Tuna taarifa, na mimi nina taarifa kwamba tunapokwenda mitaani huko unasikia mtoto anapata hata nafasi ya kwenda vilabuni kwenda kumsaidia mama kazi ya kuuza pombe. Sasa hiyo ni kazi ya mama, unatakiwa utafute kipato kwa ajili ya familia. Sasa inakuwaje unaichukua kazi yako wewe unamrudishia mtoto? Kwa hiyo ni lazima wazazi wafike mahali wajue kwamba wao wana wajibu. Kama umemleta mtoto duniani, una wajibu wa kumlea. Kama ni wajibu wako wa kumlea, hizi kazi ambazo kimsingi zinampelekea mtoto kuweza kukutana na hao manyang'au. Mimi waga na waitaga manyang'au. Unafika mahali unamtamani mtoto wa darasa la 6, unamtamani mtoto wa kidato cha 4. Wanawake wamejaa mtaani, wako wengi. Ni unyang'au ambao ni ushetani ambao kimsingi unatakiwa tufike mahali wazazi tuweze kuona. Lakini kimsingi mimi naweza nikasema mila na desturi zimekuwa zinatajwa, waganga wa kienyeji wamekuwa wanatajwa, lakini mimi bado nasema dawa ya kupambana na ukatili ni sisi sote tusimame, wazazi wawe na ushirikiano kwa watoto wao, lakini wawe na ushirikiano. Kwa mfano kaka Mengele, zipo tafiti zinaonyesha kwamba watoto wanarubunika na vitu vidogo vidogo. Watoto wengi wa Kitanzania wanakwenda shuleni hawapati chochote kwenye matumbo yao, kwa maana ya hakuna chakula chochote kinachopikwa pale shuleni. Sasa wazazi wanaposhirikishwa kwamba sera ya elimu bila malipo imechangia kiasi fulani kwa ajili ya ada na vitu vingine na chaki na nini na nini pale shuleni. Sasa mzazi anaitwa, anaambiwa kwamba tuchangie hata debe moja kwa mwaka Kwa ajili ya kupika uji, mtoto aweze kupata uji hapa shuleni na mwisho wa siku aweze kuishi vizuri kwa masaa hayo 8 anayosoma hapa. Unakuta mzazi anakataa, hatoi, anasema kwamba Dr.
Hatoi.
Magufuli amesema elimu bila malipo. Lakini elimu bila malipo ndiyo kweli ni elimu bila malipo, lakini elimu hii inahitaji ushirikishwaji wa jamii. Jamii wanatakiwa washiriki, na ushiriki wenyewe ndio kama huo. Mtoto anatoka hapo, njaa inamuuma, anakutana na nyang'au hapo barabarani, anampa kasoda, anampa ka apple punch, sijui wanasema apple punch, anakunywa pale, anambeba mzoba mzoba, anampeleka huko, anamlawiti, anamfanyia ubakaji, mwisho wa siku mimba za utotoni, mwisho wa siku mashoga. Mimi nasema dawa tunayo sisi wenyewe. Kama serikali imeshachukua nafasi yake, sisi tunalo nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunapambana kumlinda huyu mtoto, lakini tunapambana kumlinda mwanamke. Wanawake wengi tumekuwa tunafanyiwa ukatili kwa sababu ya uchumi wetu ni mbovu. Wanawake wengi hawana kazi, wanawake wengi sio hawana kazi, kazi ziko nyingi, ila wanawake wengi hawapendi kujishughulisha. Ifike mahali uweze kujishughulisha, upate kipato chako hata kama ni kidogo, kitakusaidia wewe kusimama. Mwanaume anakunyanyasa kwa sababu hata chumvi ndani unaomba.
Hauna.
Huwezi kununua hata chumvi, hata kibiriti huwezi kununua mpaka mwanaume akupe. Ifike mahali hata wewe uwe na uwezo hata kununua kilo ya nyama pale ndani. Heshima inakuwepo, mapenzi nayo yanapamba moto, kwa sababu unajua mwanaume anapopata support kutoka kwa mwanamke anasema jamani leo sina, lakini mwanamke amenisaidia. Mwisho wa siku hawezi kukutukana, hawezi kukupiga, hawezi kufanya chochote kwa sababu anaona una thamani. Kwa hiyo hayo kimsingi tukiyafanya, ninaamini tutasogea.
Wewe kama wewe kwenye hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia umepanga kuyafanya yapi? Kwa tunasema kote sasa, bila kujali watoto, kina mama, watoto wote, umepanga kuyafanya yapi?
Asante. Mimi kama mimi nishukuru kwamba ninafanya mengi na ninaendelea kufanya mengi. Hapo mwanzo nimesema kwamba hii vita sio ya Madam Don't Touch, sio ya Mwalimu Ngowi, sio ya afisa utamaduni tu, ni vita ya watu wote. Na niseme kwamba hizi siku 16 sio mwisho wa kupaza sauti. Ni sehemu tu ya kuweza kukumbushana kule tulikotoka, madhara tuliyoyapata na sasa tunatakiwa tuende vipi. Mimi kama mimi ninatumia kwa mfano, nina kitu ambacho ninakiandaa wiki ijayo, naamini Mungu akipenda itakaa sawa, ni kwa ajili ya wanafunzi mbalimbali. Lakini ninashukuru ninapata nafasi kubwa kupitia media. Ninapata mwaliko mwingi kutoka kwenye media tofauti tofauti. Ninapata nafasi ya kuweza kupaza sauti. Ninaamini kwamba wale ambao wananisikiliza sasa hivi wanaokota kitu ambacho kimsingi kinawasaidia na wao waweze kunyanyuka pale waliko, waendelee kupaza sauti. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari ninapaza sauti, lakini na jambo ambalo ninaliandaa kimsingi nitaweza kusema, lakini sasa hivi ni mapema sana. Lakini wiki hii kabla haijaisha, yani kabla hatujafika tarehe 10 ambayo ndio kilele, ambayo ni siku ya haki za binadamu, kimsingi nitafanya jambo ambalo litaweza kuendelea ku create awareness, kuwaweka watu wawe na uelewa mpana na kujua kwamba nini hasa kinafanyika wapi na wapi, na sisi tufanye nini ili kuyakwepa hayo mambo. Kwa sababu mimi kupitia kampeni yangu ya Don't Touch na mambo mawili ninayoyafanya. Kwanza, kutoa elimu. Kutoa elimu kwa maana ya watu wajue kwamba ukatili upo, na hizi katili tunaposema ni katili za aina gani, watoto wajue, jamii ijue. Lakini baada ya hapo ninashughulika tena na wale ambao tayari wameshakuwa ni waathirika wa ukatili. Kwa hiyo ninatamani waendelee kupaza sauti. Kwa wale ambao hawapazi sauti kwa sababu ya sababu fulani fulani, wapaze sauti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niko na siku 16, na kwa sababu mimi ni mbalozi wa hiari, nina jambo ambalo ninaliandaa kimsingi nitaliweka wazi.
Ngowi, una lipi la kuiambia jamii?
Asante. Niseme tu kwamba zamani kulikuwa na ulezi shirikishi. Niombe jamii ya Kitanzania, niombe jamii ya Wanairinga, Wanyalukolo wenzangu, tufike mahali turudi kule tulikotoka. Wanasema Waswahili kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kama tutafika mahali tutaweza kusimama kwa ajili ya mtoto wa jirani na mtoto wako na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, itasaidia sana kwenye vita hii ya kikatili, kwamba mtoto anakuwa nyumbani analindwa na wazazi, Na wale wanaomzunguka. Lakini akifika barabarani, anapokwenda shuleni, kuna jamii ambayo wako barabarani pale wanapita, wanaweza kumlinda. Mimi nakumbuka nilipokuwa ninasoma nilikuwa nafanyiwa hivyo. Ukisimama na mtu akikukuta mama wa jirani, ni lazima upate vidonge vyako, kwa maana hata fimbo tu anaweza akakuchapa. Lakini ukienda shuleni unakutana na ulinzi pia. Lakini mimi ninachoweza kusema kwamba tukirudi huko kuona kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako, basi tutatengeneza kizazi ambacho kimsingi tunawategemea ndio watakaokuja kuwa viongozi mbalimbali wa hii nchi hapo kesho, ndio watakao kuwa wataalamu mbalimbali, wakiwepo madaktari wataweza kututibu, wakiwepo walimu wataweza kuwafundishia watoto zetu, na mwisho wa siku tuendelee kuijenga nchi yetu. Mimi ninachoweza kusema kwa kumalizia niseme kwamba hii vita ni ya kwetu sote. Kama serikali imeweza kufanya, na sisi tufike mahali tufanye. Lakini namalizia kwa kusema, nauliza wale wanaume ambao wana hizo tabia. Wapo wanaume ambao ni wachache wanafanya hizo tabia. Wapo wanaume ambao wababa wanatembea na mabinti zao. Yaani unatembea na binti yako kabisa uliyemtoa katika viuno vyako. Mimi nasema niwaulize, kwani wanaume mnakwama wapi? Takwimu zinasema kwamba wanawake tuko wengi. Kama wanawake tuko wengi, kweli umekosa mwanamke wa kuweza kufanya naye hayo unayetaka kufanya, mpaka unaenda kufikia mahali unaenda kutembea, unaenda kumbaka mtoto wa miaka 10, unambaka mtoto wa miaka 15. Hivi imefikia hatua kwamba wewe mdomo wako umekuwa mzito mpaka umeshindwa kufika mahali kwamba kuweza kuongea na mkubwa mwenzio aweze kukubalia hilo ombi lako, mpaka unaenda kufikia mahali unaenda kuvunja ndoto za watoto ambazo kimsingi tunazitegemea, mimi na wewe tunazitegemea. Wanaume nadhani kuna mahali mnakwama. Hii yote tunapiga kelele kwa sababu ya wanaume. Ndiyo, katili ziko za aina tofauti tofauti, lakini mimi nasiki kwenye hiyo katili ya kingono, wanaume kuna mahali mnakwama. Hebu msemezane katika vikao vyenu, katika mambo yenu mnayoyafanya, msemezane kwamba kuna mahali mnakwama. Wale wanaume ambao wanafanya hayo mambo, hebu wabadilike. Wapo wanaume ambao hawafanyi, lakini wale wanaofanya, mimi naomba watuhurumie hata sisi kina mama ambao tunazaa kwa uchungu, wahurumie jamii ambayo kimsingi inapoteza rasilimali watu ambao ni watoto ambao watakuja kuwa faida kwa taifa. Kwa hiyo mimi niseme kwa kumaliza kwamba tuungane kwa pamoja, lakini wale wanaowafanyia watoto ukatili, wale wanaowafanyia wanawake ukatili, wajiulize tunakwama wapi?